Baada ya jua kuzama. Umeenda msikitini wewe, huna ulitakalo illa an yataallama khairan, lengo lako ni kufunza kheri, kwa maana kusoma, au yuallimahu, au wewe uwe ni mwenye kufunzwa, kwa maana umetoka nyumbani kwako umekuja msikitini kama hapa, lengo lako an yataallama khairan au yuallimahu, ni kufundisha kheri au kufunzwa kheri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama asema, basi mtu mwenye nia hiyo, kana lahu, ana yeye au anakuwa yeye, kaajirin hajin tamma hajjatahu, anakuwa na malipo sawa na mtu aliyekwenda hija, tena hija hiyo iliyotimia. Sheikh Khabir, njoo. Hajan ni kama mfano nani wa haji, aliyekwenda kuhiji mtu na hija yake ikatimia. Tumeelewana? Mashekhe, anayekwenda hija, alhaju mabrur laisa lahu jazaan au jazaun illa aljanna, yani hija inayokubaliwa, mtu akienda kufanya ibada ya hija alafu Allah subhanahu wa ta'ala ile hija akiikubali, basi hana malipo huyo kwa Allah isipokuwa ni pepo tu. Riwaya nyingine zimekuja, anarudi katika hija ile anakuwa hana dhambi, kayaumin, kama siku ambayo amezaliwa na mama yake leo, hana dhambi hata moja hija hiyo. Mashehe, twaichukulia wepesi ya hadithi, lakini ina maana nzito sana, kwa maana tulivyokuja sisi hapa kwa lengo la nini? La kusikiliza mawaidha. Basi usichukulie kwamba Mwalimu Hussein labda ana elimu kubwa sana. La, Mwalimu Hussein au Abu Aisha ana elimu, lakini kile kitendo cha kufanya ile ibada ya kutoa mawaidha, wewe patiliza pale, uje uchukue vitu, unaweza ukapata ilmu, usipate ilmu ukapata nini? Fadhail za hija. Wa kaifa la, na kwa nini siwe hivyo kwamba mtu iwe ni vigumu kupata malipo hayo ikiwa zimethibiti vitu vingine ambavyo mtu akivifanya ni vyepesi kuliko hili, anapata malipo zaidi ya haya. Yani inamaanisha kwamba kumethibiti hadithi nyingine za mambo ambayo ni mepesi mtu akiyafanya anapewa thawabu kuliko hata hili. Hili mtu ametoka nyumbani kwake mguu mosi mguu pili mpaka msikitini, akakaa akaswali akasikiliza masaa mawili saa moja, ni muda mrefu sana huu kupewa malipo ya nini? Ya haji. Lakini kuna mingine ambayo yamethibiti kwa hadithi sahihi, Muislamu akiyafanya anapewa malipo makubwa zaidi ya hayo. Na hili ni katika hadithi ambayo wameiandika ashabi sunani, lakini pia Ahmadu fi musnadihi wa ghairuhum min al-a'imma bi asanida sahihatin wa jayidan. Na hii nayo ni hadithi ambayo mahufadhu zaidi ya 120, yani niliyoipitia. Tukisema alhaq mahufadh tunamaanisha kwamba ni mahafidh, mufrad yake ni alhafidh. Alhafidh ni mtu ambaye amehifadhi hadithi 100,000 kichwani, matinun wa sanad, ndio alhafidh. Kwa hiyo mahufadhu zaidi ya 100 na wameikubali hadithi, lakini pia muhadithuna wa kisalafi zaidi ya wanne wameikubali hadithi. Miongoni mwao ni Al-Albani, ameikubali hadithi katika vitabu vyake saba, ikiwepo Sahihu Jami yake, lakini pia Sahihu Tirmidhi, Sahihu Ibn Majah. Vitabu vyote hivi Al-Albani amevigawanya, ameviangalia, alafu akagawanya hadithi, akachukua ile hadithi ambayo yeye kwa elimu yake anafahamu ni dhaifu, anaiweka katika kitabu chake Dhaifu Tirmidhi au Dhaifu Ibn Majah, anaweka hivyo. Akaangalia hii ni sahihi, anaichukua Sahihu Tirmidhi. Kwa hiyo katika Sahihu Tirmidhi ya Albani hadithi hii pia ipo. Hadithi yasimuliwa na Abdullah ibn Umar, lakini na babie pia Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma, Mwenyezi Mungu awiradhi wote hao. Asema wasema hawa anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema. Amesemaje Mtume? Mtume asema man dakhala suq, Mwenye kuingia sokoni, faqala, akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maneno madogo machache, angalia thawabu zake. Thawabu zake Mtume asema kataba Allahu lahu alfa alfa hasanatin, anaandikiwa thawabu 1,000,000, kwa maana elfu mara elfu ni ngapi? 1,000,000. Lakini pia wamah anhu alfa alfa sayiat, anafutiwa madhambi 1,000,000. Warafaa lahu alfa alfa darajatin, na ananyanyuliwa daraja moja, afan daraja 1,000,000, kwa maana anaongezewa uchamungu wake gredi 1,000,000. Watu wanakuwa na sharafu kwa uchamungu. Sasa anaongezewa uchamungu wake, anakuwa ni VIP yeye kwa daraja 1,000,000. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama hakuishi hapo, akasema wabana lahu baitan fil janna. Hapa ndio pazito, na anajengewa nyumba peponi. Mashekhe, si inafahamika vizuri? Yani mtu akiingia sokoni, ima supermarket au akaingia mall au akaingia duka la kawaida, yani sehemu yoyote ya manunuzi ambapo watu wote wamezama katika biashara, yeye akaingia la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamutu biyadil khair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Che, mara moja tu, mara moja tu anapewa thawabu hizo. Na hii ni miongoni mwa hadithi ambazo wale alhufadh ahlul hadithi wao msimamo wao kwamba al-a'malu saliha, matendo mema yanafuta madhambi makubwa. Alfuqaha wasema hayafuti ila nini? Kwa tauba. Lakini ahlul hadith, watu hadithi wao msimamo wao kwamba matendo mema yanafuta madhambi makubwa, na wakatoa mifano mengi kama hija, mtu akienda vitani akafa vitani, mambo kama hayo, mtu akapata nini ule usiku wa cheo ule Ramadhani, mambo kama hayo. Wakasema kwamba madhambi makubwa yanafutwa kwa mema. Hii ni miongoni mwa hadithi hizo. Haiwezekani mtu aingizwe peponi kwa kitendo cha kwenda wapi? Cha kwenda sokoni, akasema maneno hayo. Lakini kwa nini kuna kuwa zawadi kubwa hiyo? Mashekhe ashurahu waliofanya sharh hadithi wasema sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametoa fadhila hizi kwa anayeingia sokoni akatoa akasoma adhkari kama hii, ni kwa sababu sokoni watu wote akili zao zimezama katika manunuzi, hawamtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo akawataka watu wamtaje nani? Allah subhanahu wa ta'ala, wakiwa wapi? Wakiwa masokoni. Hiyo sababu ya kwanza umetoa. Lakini twaona kwamba dhikiri hii kuna sehemu yatumika malipo yake ni madogo, na kuna sehemu yatumika malipo yake ni makubwa. Mfano hai, baada ya swala ya subhi na magharibi, kama alimamu hapa alivyotuanzia, ni sunna kusema dhikri hii mara 10, ni sunna baada ya swala ya subhi na swala ya magharibi, baada ya salamu tu, bila kusema chochote. Miongoni mwa faida zake, kwa mara 10 wafutiwa madhambi makumi. Ibn Hajari al-Asqalani katika Fathul Bari au fil Fathi akasema minal kabairi 10, lakini kwa kila moja ina maana 10 mara 10 ngapi? 100. Sawa mashehe, tuelimishana eh? 10 mara 10 100. Lakini pia wapewa thawabu 10 mara 10 100. Lakini vikubwa ni viwili. Cha kwanza unapewa thawabu za kuwacha huru watumwa 10 kwa moja, kwa 10 100. Mtumwa mmoja ukimwacha, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema Naye waachwa huru na moto mwili mzima, mtumwa huyu mmoja. Sasa wewe umesema maneno haya mara ngapi? Mara 100, mara 10 kwa 10 100. Kwa hiyo wewe umeacha watumwa 100, wapewa thawabu za kuachwa huru wewe na moto mara ngapi? Mara 100. Mashekhe, hizi fadhila tuziangalieni sana. Mashehe wetu wa zamani, wazee wetu wa zamani walikuwa wakizifanya fadhila kama hizi. Nimefurahi sana kuona msikiti wetu huu, hii dhikri ipo, ni neema kubwa sana. Ukiingia msikiti baada ya magharibi kuna dhikri hii, shekhe sema alhamdulillah, wapongeze viongozi yao. Kwa hiyo unapata fadhila kama hizo. Lakini mwisho ambalo watu wengi hapa tutakuwa hatulijui, unapewa kinga kwa siku hiyo, shetani hawezi kukudhuru mashekhe. Ni bima hiyo ya Allah, sio shekhe? Yani jini yule hakudhuru, mchawi akudhuru. Kwa hizi ni katika fadhila ambazo watu waweze kuzifahamu kutokana na masala mazima haya ya nini, ya al-adhkar. Kwa hiyo tunapokuja sehemu kama hizi za kukaa katika madrasa kama hizi na kusoma kama hivi, tusichukulie kwamba tunakwenda kuchukua elimu tu tutafeli, hatutokaa humu ndani. Tunakwenda kuchukua fadhila za hija. Hili halina shaka, halina shaka hili, yaani kwamba aliyekuja hapa kama amekania kwa ajili ya Allah kweli, basi aelewe kwamba anatoka na fadhila ya hija, na wala hili halina mjadala shekhe. Tofauti ya hija hii na hija ile ni mbili tu. Hija ile anayekwenda kuhiji anafutiwa hukumu ya nini? Ya kuhiji katika maisha yake. Na maanisha kwamba anayetoka hapa na pesa yake akaenda kule Maka akafanya hija, yeye anaondolewa ile hukumu ya hija. Lakini huyu atawajibika akipata uwezo wa nini aende akahiji tena. La kwanza hilo. La pili, huyu aliyekwenda kuhija, shekhe, kuhiji amekwenda kutalii, kwa maana kuona vitu mbalimbali. Haya pia ni manafia na biashara. Lakini shekhe, thawabu ni sawa sawa tu, na hakuna mwanachuoni anayepinga hilo. Hakuna. Ukimwona mwanachuoni anapinga hilo, mwangalie sana. Ashurahu wamesema hivyo. Kwa hiyo mashekhe, hizi ni fadhila ambazo Waislamu wana haki wazielewe. Siku moja nilipokuwa katika nchi ya Kenya, Nairobi kule, nyumbani nilipofikia ni hiyo ghorofa kama hapo tu, chini kuna msikiti. Kukawa kuna shekhe ambaye anatoa darasa, lakini kwa bahati nzuri kwamba elimu yake ilikuwa sio nzuri, ndogo sana. Shekhe yule akatoa darasa, ikawa kila siku pale, likaa miezi miwili, kila siku baada ya magharibi naingia chini pale. Kule shekhe kuna baridi, mtu anavaa koti alafu juu anahitaji kofia kubwa la koti ile. Sasa huyu ni shekhe, huyu ni nani? Nikaonekana ni mtu tu muni sehemu fulani. Yaani nikachukuliwa ni mtu wa kawaida. Ikawa nimekaa pale, lengo langu kutoa kwenda pale ni kupata nini? Fadhila za nini? Za hija, ndio lengo langu. Bas ikaenda ikaenda ikafikia hatua kuna mtu aliritadi akaja pale, shehe, mimi nimeritadi tokea niritadi sasa hivi nina miezi miwili, lakini naritadi mke wangu ni mjamzito, lakini tayari leo nimerudi katika dini yangu, vipi hukumu ya mke wangu? Mashehe anafahamika vyema. Shekhe, swali aulizwa, ni ipi hukumu ya mke wangu? Nimeritadi miezi ngapi? Miezi miwili. Nimeritadi wakati mke wangu ni mjamzito. Sasa hivi nimerudi, mke wangu bado hajajifungua. Shekhe, nafanya nini? Yule mke wangu ni halali au la? Yule shekhe akajibu akamwambia, uliporitadi tu yule mke wako alikuwa ni haramu, kwa hiyo si mke wako tena. Mashehe, nafahamika vyema. Alimwambia si mke wako tena, kwa sababu uliporitadi tu wewe ndoa imevunjika. Katika vitu ambavyo vinavunja ndoa ni mihimili mikuu minne. Cha kwanza ni atalaq. Talaq inavunja ndoa. Talaq inamilikiwa nani? Inamilikiwa na mwanamume. Ya pili ni fasukhu, kuvunjwa ndoa, yakitokea mambo zaidi ya 17 ndoa yavunjwa hiyo na makadhi. Alafu ya nne, ya tatu ni khul'a. Tumeelewana? Ni nini?
Khulu'i yamilikiwa na mwanamke. Tena khulu'i mwanamke anaweza kujivua kwa mumewe, mume ameridhika asiridhike. Nukta ya kwanza. Lakini pia atarudisha mahari yale yale, hayazidi. Huu ndo msimamo sisi wetu. Sawa shekhe? Lakini cha nne nini? Ni kutokea mambo sasa hivi ni matano, zamani ilikuwa saba. Yakitokea ndani ya ndoa hayo, ndoa automatically imevunjika. Miongoni mwa hayo ambayo yakitokea ndoa imevunjika nini? Ni kifo au kurtadi. Tumeelewana hivyo? Au ikithibiti watu wamenyonya kwa mama mmoja. Kwa hiyo akachukulia kwamba kwa kuwa amertadi yeye, basi tena ndoa ime nini? Imevunjika. Kwa bahati nzuri tukaendelea mpaka baada ya dhana, Sheikh Mungu kamjalia akaenda msalani. Alipokwenda msalani, shekhe nikamfuata. Nikamwambia shekhe, nikampatia maelekezo, nikamwambia shekhe, Allah kuhifadhi, nikamsifu sana. Baadaye nikamwambiaje, jumhuri fuqahai wamekata kwamba mwanamke mumewe anaporitadi alafu mumewe akarudi katika Uislamu, sheria yasema aangaliwa ida yake imeshamalizika au la. Kama ida haijamalizika ni mke wake halali huyu, na kama ida imeisha ndio basi nitolee. Sasa huyu shekhe, mwanamke huyu ni mjamzito, na ida ya mjamzito ya ina nini? Inamalizika mke anapojifungua. Tumeelewana hivyo? Naam. Lakini si kumalizika kwa ida tu ya kuachwa, la, hata ya kufa. Tujalie mwanamume amefariki leo hii, mkewe ni mjamzito, baada ya wiki 2 mke nini akajifungua. Hadithi sahihi ya Mtume salama imekuja kwamba eda imemalizika na yule binti anaweza kuolewa wakati wowote anaotaka, isipokuwa tu atasubiri kuingiliwa mpaka nini, nifasi imalizike. Lakini aswahaba wao wamekata hata siku hiyo hiyo. Kwa hiyo shekhe, naomba urudi pale, jaribu kueleza, umfahamishe. Kweli akarudi akamweleza shehe, akataka lazima Ijumaa nitoe hutuba pale. Alhasil ni kwamba alilaumu kwa nini nilikuwa kimya kimya, nilitaka kupata nini? Kupata ile ilmu nini, ile ilmu ya nini au fadhila nini za hija, mashekhe. Tumeelewana hivyo? Kwa hiyo hizo ni fadhila ambazo Waislamu ni lazima wazielewe katika maswala haya ya kuja katika vikao kama hivi, vina faida kubwa, na haswa mashehe wakitoa mawaidha kule kuangalia kwao peke yake kwa Mungu kuna neema kubwa, na ndani humu kuna malaika. Naam, mashehe, tuingieni katika mada, ingawa taarifa ishaenda, lakini tuambiwa babu fi siyami Rajabin. Huu ni mlango wetu katika Alfawaidu Dhahabia, kitabu cha Abu Aisha zimeandikwa hadithi 40,000 mijeledi 20. Naam, ni sahihi zote. Hii funga ya mwezi wa Rajab ni katika vitu ambavyo ni sunna vilivyothibiti katika mwezi huu, mwezi wa Rajab. Miongoni mwa vitu ambavyo ni sunna vilivyothibiti ni asaumu. Alfuqaha hutumia siyam, hutumia saum. Siyam moja kwa moja inachukua kujizuia na vitu vinavyofuturisha. Asaum haswa ni ulimi, yani jizuie kuongea mabaya. Tumeelewana hivyo? Lakini alhasil, wakati mwingine alfuqaha watumia maneno yote mawili hayo katika nini, milango yao. Kwa hiyo katika mwezi wa Rajab, miongoni mwa sunna ambazo zimethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuufunga huo mwezi. Lakini pia alfuqahau, dhahaba jumhurul fuqahai alhanafiyatun walmalikiyatun washafiiyatun walhanabila ila istihbabi saumi ashhuril hurumi. Wao wameenda na msimamo kwamba ni sunna kufunga miezi mitukufu minne. Madhehebu mangapi hapo? Manne. Hao shekhe hao ndio wanasheria. Wao wamesema ni sunna kufunga madhehebu na kufunga miezi minne hii, na miezi minne hii Rajabu imo ndani. Wameegemea wapi hawa? Wameegemea katika hadithi ya Abu Mujibatan ambaye ni Ibnul Harith. Wengine wasema kwamba alikuwa ni mwanamke. Alhasil, akiwa mwanamke akiwa ni mwanamume, kwa kuwa imethibiti ni sahaba, hilo halina shaka, hadithi ni sahihi. Huyu Abu Mujib Asema qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sum shahra sabr wa thalatha ayami ba'dahu wa sum ashhura alhurumi. Aliambiwa hivyo na nani? Na Mtume, baada ya maelezo marefu, hadithi mashuhuri. Aliambiwa afunge mwezi wa subra, wafahamika Ramadhani tuna haraka, lakini pia wa thalatha ayami ba'dahu, na masiku tatu baada yake. Hapa ashurahu wamekanganyana, wakasema ni ayyamul bayd. Hii nukta ya kwanza. Wengine akasema ni yale masiku matatu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwataka Waislamu wafunge wa kila mwezi, ambayo ni Jumatatu ya kwanza ya wiki ya kwanza na Alhamisi ya wiki ya kwanza na Jumatatu ya mwisho. Hii pia ni sunna. Alhasil, ikiwa ni hiyo ya Jumatatu taban, ikiwa ni ayyamul baydh taban. Lakini mwisho Mtume akamwambia wasum, na ufunge ashhura alhurumi, miezi mitukufu. Miongoni mwayo kuna nini? Kuna Rajabu ndani. Sawa mashehe? Naam. Lakini labda tukienda kwa haraka haraka katika hawa alfukahau hawa wanne, kina Hanabila, kina Shafi'ia, hawa Hanabila wao kidogo wamekuwa tofauti na wenzao. Hanabila sema hivi, wa yukra'u ifradu rajabin bisaumin, wasema wao kwamba ni karaha kuipwekesha au kuupwekesha mwezi wa Rajabu, kuufunga huo tu ni karaha. Tafahamu maana karaha mashekhe? Karaha ni jambo ambalo ukilifanya hupati dhambi, ukiacha karaha wapata thawabu. Sunna ni jambo ambalo ukilifanya wapata thawabu nyingi sana, ukiacha sunna hupati nini? Hupati dhambi. Kwa hiyo asema wayukrahu, na inakuruhishwa kwamba ni kuruhu, ni makuruhu watu kuupwekesha, kuufunga peke yake Rajab. Lakini aendelea asema watazulu lkarahatu, na itaondoka hiyo karaha kufunga mwezi wa Rajabu peke yake, itaondoka hiyo karaha kama mtu asema bifitrihi fihi walau yauman, lau kama mtu atafungua katika huo mwezi wa Rajabu hata kama siku moja tu afungue. Tujalie kafunga siku 27 akaacha moja ya 28, tumeelewana? Au 28 akaacha moja 29. Asema akifanya hivi karaha yake imeondoka. Wakaendelea akasema au bisaumihi shahran akhara min sana, au kwa kufunga kwake hiyo siku moja katika mwezi mwingine katika mwaka. Ina maana amefunga Rajabu yote alafu akafunga siku moja ya Shaabani, asema karaha imetoka. Sheni yale yale tu kwamba hakuna mjadala kufungwa miezi hiyo nini ni sunna. Lakini tukimalizia kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ambayo ameiandika al-Imam al-Muslim katika sahihi yake, lakini pia Ahmad fi musnadihi na Abu Dauda fi sunani, imesahihishwa na jamaat al-hufadh, jamaa ya mahufadh hadithi hii wamesahihisha, kwa maana haina shaka hadithi yasimuliwa na Uthman bin Hakim al-Ansari, Mwenyezi Mungu amrahamu, asema qala sa'adtu Sa'ida bin Jubair, nilimuuliza Saida mtoto wa Jubairi, nilimuuliza an saumi Rajabin wa nahnu yawma idhin fi Rajab, nilimuuliza Saidu bin Jubairi ambaye huyu ni tabi'i, lakini ni al-Hafidh, lakini ni al-Imam, lakini ni mufassir, lakini pia ni mwanafunzi wa habri al-umma au hibri al-umma Abdullah bin Abbas. Huyu amuuliza nani? Tabi'i, kutokana na hukumu ya kufunga mwezi wa Rajab. Je, Rajabu yafungwa au haifungwi? Sawa mashekhe? Naam. Saidu bin Jubair ndiye anayeulizwa. Tena asema, anayesimulia hadithi asema wa nahnu yaumaidhin fi Rajab, wakati namuuliza hivyo tumo ndani ya mwezi wa Rajab. Bas qal, akasema huyu Said bin Jubair, sami'tu bin Abbas radhiallahu ta'ala anhuma Yaqul, asema alimsikia Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amwiradhi, akisema kuwa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yasumu hatta naqula la yuftiru wa yuftiru hatta naqula la yasum. Hadithi mashuhuri inasomwa sana, lakini tulitaka tu tuinukuu ili kuonyesha kwamba hii kufunga katika mwezi wa Rajabu ni sunna. Mtume alifunga sana mpaka maswahaba wakasema Mtume ndiyo nini hali tena, alafu Mtume akaendelea kula mpaka akasema sahaba Mtume ndiyo hafungi tena hivyo. Kwa hiyo mashehe, twaona kwamba kwa mujibu wa hadithi hii saumu ya Rajab ni sunna kufungwa. Mtu anaweza akaufunga mwezi wote, akiamua akafunga nusu, akiamua akafunga nusu na robo. Alhasil ni kwamba ionekane ameweza kufunga huu mwezi. Sisi tumeuanza mwanzo na hatuwachi mpaka unaisha, kwa kuwa tuna hoja nao, watu wafunge sana. Mashehe, katika mwezi huu kumetokea matukio mengi sana, mengi mno. Mashuhuri lafahamika, vita vya Tabuk imetokea mwezi huu wa Rajab, lakini pia kubadilishwa kibla imetokea mwezi huu. Mtume sallama akatoka nyumbani kwake Madina kwenda katika nyumba ya Ummu Salama. Kufika pale kuna msikiti Bani Salama. Mtume sallama akaingia pale akaswali swala dhuhuri. Katika rakaa pili tu ikaja aya ya nini? Kubadilisha kibla. Mtume akageuka sasa Masjidil Haram, ule msikiti ukaitwa nini? Masjidul Qiblatain. Mashuhuri, mashuhuri. Lakini kuna matokeo matatu niyataje kabla ya maswali, au mawili au hata moja pia. Katika mwezi huu mashehe, ndiyo Waislamu walitoka pale Maka kwenda Habasha, hijra hiyo. Walipokwenda kule Habasha, hii ilikuwa ni Rajab. Lakini pia katika tukio hilo hilo mwezi wa Rajabu ya miaka ya mbele ijayo, hapo hapo Habash, yule mfalme yule An-Najashi ndiye alifariki katika mwezi wa Rajabu hivyo hivyo. Waislamu walihama Rajabu kwenda pale, wakakaa miaka yao. Tarehe yasema walikaa pale zaidi ya miaka 10 pale, wengine wakazaana, wengine wakaritadi. Alhasil ni kwamba walikaa sana pale, na hii yatufunza kwamba sisi wa Afrika Uislamu tuliupata kabla nini? Kabla ya watu wa wapi? Madina. Si shehe tukasema, yani sisi watu wa Kizanzibari, wa Tanga sisi, wa Mombasa sisi tumepata Uislamu kabla ya watu wa Madina. Watu wengi hawaelewi kwa sababu kipindi hicho Sheikh Habasha sio Ethiopia hii ndio sisi. Habasha ilikuwa ni kuanzia Ethiopia kuja nani Eritrea, Djibouti, Somali, Kenya, Tanzania. Lakini Tanzania hii mwisho ni Kilimanjaro pale kwa mujibu wa tarehe. Kwa kipindi hicho mote humu ilikuwa inatawaliwa na nani? Na An-Najashi. Kwa hiyo sisi Wabongo na Wakenya tumeupata Uislamu kabla nini? Kabla ya watu wa Madina, Answari. Neema hiyo mashekhe. Sasa mwezi wa Rajabu Mtume yuko Madina, Jibril anakuja. Anakuja Jibril anampa habari kwamba yule Najashi kanini kafariki. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaita masahaba wakaswali swalatul ghaibi. Chukua hilo kwamba Rajab sunna ya swalatul ghaibi ndipo ilipoanza, na swala hii inaweza kuswaliwa popote duniani hata baada ya mwezi maiti kufariki. Ifahamike hivyo, ni sunna. Kwa hiyo swala hii ilianzwa hapo. Lakini pia mwezi wa Rajabu huu ndio mwezi ambao twaona ile hukumu ya nikahu taukil, yani ndoa ya kumwakilisha mtu, ima mume amwakilishe mtu akamuolee, au mke amwakilishe mwanamke mwenzake kuolewa, au walii amweke mwanamume mwenzake kufanyaje, kumwozesha binti wake. Sisi tumezoea uwakili katika nini, wanaume tu eh? Lakini alfukaha wasema mwanamke ana uwezo kumwakilisha mwanamke mwenzake, bwana nenda kaolee kwa niaba yangu, ila haingiliwi mwanamke. Asije shehe akaanza nani kumtafuna huyo huyo, shehe hatafunwi. Ni kama mwanamume kwenda kwa nani kumwakilisha mtu, Hata mkono pia ule mke humpi, umwangalia tu ndio wewe basi. Sawa mashekhe. Katika mwaka huu, mwezi huu ndio mwezi ambao pia twaona kwamba hii nikahu taukil ilianzishwa hapo. Riwaya yasemekana miongoni mwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mmoja aliolelewa kule na Abu Rafi'i katika sehemu ile ya Habashi. Naam, haya mashekhe ni machache. Mwaka huu, mwezi huu pia twaona kwamba Al-Imamu Shafi'i alifariki mwezi huo. Twaona pia Al-Imamu Abu Hanifa alifariki, wengi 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 wengi, Umar bin Abdul Aziz, wengi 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 walifariki katika mwezi huu. Ni mwezi ambao una fadhila kubwa mno. Basi insha Allah bihaulillahi azza wa jalla qudratihi, mpaka hapa tusimame. Naona tayari muda huu umeshakwenda sana, tukaribishe maswali insha Allah. Yawezekana kama maswali ni mengi zaidi, maswali yaulizwe, tuna uwezo tutayajibu inshallah. Hatuna uwezo tutakwenda kuangalia, alafu tutakuja hapa tumpatie imamu ayatoe kwa umini. Swali ambalo muuliza kwa Sheikh Hussein limemshinda, jibu lake ni kadha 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 kadha. Ilmu ni bahari. Maswali mengi.